Serikali imeweka wazi sababu ya kumfukuza nchini kiongozi na mchungaji wa kanisa la Christian Life Dominic Dimbwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi, ikiwemo kukiuka misingi na mafundisho ya vitabu vitakatifu. Kauli hiyo imetolewa leo Septemba 7, 2024 na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni wakati akifunga makambi yaliyoandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Maranatha lililopo mtaa wa Maji ya Chai, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Masauni ametoa wito kwa wahubiri wengine kufuata mafundisho ya vitabu vitakatifu na sheria mbalimbali za nchi zinazosimamia taasisi hizo za kidini, huku akikemea matukio ya mauaji na ulawiti yanayoendelea nchini. Julai 25, 2024, serikali ililifunga kanisa la Kiboko ya Wachawi lililokuwa Buza, wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam, ikidaiwa kukiuka taratibu za usajili pamoja na kulifutia usajili kanisa hilo. Baada ya kufungwa kwa kanisa hilo, mchungaji huyo aliondoka nchini na kurudi kwao DRC tangu Julai 29, 2024 ambako anaendeleza huduma za maombi kwa hivi sasa. Sasa hebu twende tukamsikilize Hilda Mushi. Huyu hapa ni muumini wa Nabii Dominic maarufu Kiboko ya Wachawi akitoa dukuduku lake la moyoni mara baada ya mchungaji huyo kupigwa stop katika kanisa lake lililopo Buza katika kipindi cha hivi karibuni.
Akaamua kuweka kile kiwango, na kilikuwa anaweka kiwango kidogo 50,000, 100,000. Watu wanakuwa ni wengi. Wakiambiwa mje kesho wanaanza kutukana, kwa nini mmetuweka wengi, vitu sijui ni na nini na nini, kwa nini hatuhudumiwi? Yule ni mtumishi wa Mungu, ni binadamu kama sisi, anachoka. Akasema mimi kile kiwango nimekitoa, ninataka niweke kiwango hichi. Na kile kiwango sio kwamba ni anakula yeye, kuna huduma za redio, kuna huduma za vitu vya kanisani, kuna huduma mbalimbali. Lazima ile hela inayotolewa pale katika kama ni hiyo 500,000 itahudumia kwenye media, itahudumia kwenye vitu tofauti tofauti, ni vya kanisani hapa hapa. Watu kwenye nani, kwenye media huku, kwenye huko wanakoingia kwenye media, kwenye nini, wanasema yule ni tapeli, anachukua hela za watu, sijui. Hajalazimisha mtu, ni wewe mwenyewe ukiamua kwenda kumuona baba, unasema mimi nataka privacy, nimuone mimi kama mimi nje ya ibada, ndio utatoa hiyo 500,000 kama unataka. Tunachokiomba serikali, tunaipenda sana serikali yetu, tunampenda sana mama. Kama kuna kitu ambacho kiko nyuma ya hili, atuambie jamani, huyu mtumishi kutoka Kongo kwa vile labda sio Mtanzania amefanya 1 2 na 3, Watanzania wanaenda kufanya nini kupotea, hapo tutajua. Lakini kwa kusema nabii wetu ni tapeli, sikubaliani na hilo hata siku moja.